Mwanamke alilipa dola milioni 1 kuajiri walinzi kadhaa ili wampige vibaya hadi apoteze fahamu. Watu wote walidhani amechanganyikiwa, isipokuwa CEO wa kike. Mwanamke mjanja alikuwa anatumia mfumo wa siri uliowaunganisha kuhamisha maumivu yote kwenda kwa CEO. Katika maisha yake ya awali, CEO alimkaribisha mwanamke huyo kama mwanafunzi katika kampuni yake ya sheria. Lakini ndani ya mwezi mmoja tu, CEO alifukuzwa, akapokonywa mali zake zote. Kampuni aliyojenga kwa jasho lake na utajiri wake wote vilichukuliwa na mwanamke huyo kwa muda mfupi. Hata deni la dola milioni 2 lilitupiwa juu ya CEO. CEO hakuwahi kuelewa maisha yake yaliharibikaje mpaka mwanamke huyo alipojigamba ukweli. Walikuwa wameunganishwa na mfumo wa kubadilishana. Kupitia mfumo huo, angeweza kuchukua chochote kutoka kwa CEO, hata maisha yake. Ili kuthibitisha, mwanamke huyo alijirusha mbele ya gari. Mwili wake uliharibiwa vibaya, lakini maumivu yote yalihamia kwa CEO. Yeye mwenyewe hakupata hata jeraha, akibaki salama mikononi mwa mpenzi wake. CEO alikufa kwa maumivu, akiapa kulipiza kisasi akipewa nafasi nyingine. Alipofumbua macho tena, alijikuta amerudi kabla ya kusaini mkataba wa mfumo huo. Wakati huo huo, mwanamke mjanja na mpenzi wake walifika na mkataba ule ule. Safari hii, CEO alisoma kila kipengele na kugundua kipengele cha siri cha mfumo. Kwa ajili ya kulipiza kisasi, alisaini bila kusita, akiwafanya waamini wameshinda. Waliondoka wakiwa na furaha, wakiamini watachukua mali zake zote. Simu zao zilipopiga zikionyesha uhamisho wa mali, walisherehekea bila kujua kila kitu kilikuwa chini ya udhibiti wa CEO. Siku iliyofuata waliingia ofisini wakitaka CEO aondoke. Wafanyakazi walikasirika na kumkumbusha mwanamke huyo jinsi CEO alivyomsaidia zamani. Lakini alicheka na kudai atalipa fadhila hiyo. Akaweka mkono wake juu ya moto wa mshumaa na ghafla CEO akapiga kelele kwa maumivu huku mkono wake ukichomeka, lakini wa mwanamke mjanja haukuathirika. Bila kuridhika, akaajiri walinzi na kuwalipa ili wampige. Walianza kumpiga kwa nguvu zote. CEO alijifanya kuogopa na kuomba aachwe, jambo lililomfanya mwanamke huyo ajisikie mshindi. Kisha akatoa kifaa chake na kuamuru mfumo uhamishe maumivu. Lakini safari hii kitu kilibadilika. Maumivu hayakuondoka, yalirudi kwake mara mbili zaidi. Mwanamke mjanja alipiga kelele kwa hofu, akidhani mfumo umeharibika. Ili kuthibitisha bado ana nguvu, alijikokota hadi dirishani, akatoa amri nyingine ya kubadilishana, kisha akajirusha chini. Kama umeipenda, comment next kwa mwendelezo sehemu ya pili.